Refresh.
And on to the next one. EBITOKE has tapped in on Refresh ya Wasafi TV. It's actually been a while, but at least tuzungumzie mawili matatu kuhusu wewe. Tumemfahamu EBITOKE kupitia management ya Timamu ambayo haupo tena. Ni kitu gani cha tofauti ambacho management ulionayo sasa hivi inakufanyia hadi EBITOKE anabaki kuexist kwenye game?
Kiukweli nikisema tangu nimetoka kwenye management ile ya zamani mpaka kuja kuwa kwenye management mpya ni kwamba nilitoka kule I have nothing. Manake nilitoka bila kitu chochote kule, so nimeanza kwenye management mpya. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevipata na nimetimiza, like kwenda nyumbani kumuona mama yangu alikuwa anaumwa na vitu vingi vingine vya private vya nyumbani, umeona nimevipata. Sababu nikielezea nimetoka management ya kwanza nilikuwa na kitu gani, kila mtu atashangaa, kwa mengine zinafanyaga secret.
And how come useme hivyo wakati kipindi cha nyuma ushawahi kuhojiwa na kusema management yako imekupatia gari, imekupatia nyumba, so how come?
Sijai kupewa gari wala nyumba, sijai kupewa kitu chochote mimi, umeona isipokuwa maybe kukuzwa tu kwa EBITOKE, lakini sijui magari, nyumba mimi sijai kuwa nayo. Yaani niseme tu kweli. Umeona sometimes management zinakuwa zinakuforce kwamba sema hiki kwa watu, sema hiki. Umeona kutengeneza waonyeshe kwamba una uko katika hali fulani au una kitu fulani, lakini kumbe wana fake, wanakufikia maisha. So management yangu ya kwanza ilikuwa inanifikia maisha actually. Vitu vyote hivyo ambavyo nilikuwa nasema kwamba na gari na nyumba mimi nilikuwa sina. Umeona, lakini kwa mwaka huu nategemea kuwa navyo hivyo vyote.
But tunaona sasa hivi muonekano wako kidogo umebadilika. Siku hizi unapoa sana, yani unang'aa sana, unapendeza.
Unapokuwa nje ya kikazi lazima uwe kawaida. Umeona Kwa sababu mashabiki zangu walikuwa wamekariri kwamba yale maisha ya mafuta ndio maisha yangu. Hayo kwamba maybe mimi nina maisha mengine. Kama kuwa kawaida, kuishi maisha yangu ya kawaida, umeona? Sometimes lazima waonyeshe kwamba mimi side yangu ni hapa, kwa sababu wanakariri, wanajua huyu mtu ndo alivyo hivi hivi. Kwa hiyo sometimes wakinionaga tofauti wanaanza, kumbe you're beautiful.
Hivi EBITOKE hadi sasa hivi bado ni bikra?
Bikra ya wapi hiyo mwenzangu? Ilienda na upepo.
Okay. Lakini tunafahamu pia ushawahi kuwa kwenye mahusiano na Ben Pol. Nakumbuka ulimpenda sana kiasi kwamba hukuogopa kuweka wazi hisia zako hata kwenye media, kwenye public. You know, unavyomuona sasa hivi kwenye penzi jipya, anakula sana bata, having good time. Haikusumbui kivyovyote?
Sijisikii vibaya kwa sababu mimi naelewa, umeona? Sasa mimi tayari namuona kama kibenteni, umeona? Sasa mimi tu nabaki nacheka. Nabaki nacheka. Sasa mtu unakula bata, si unapelekwa Dubai unaanza kukula zile nyama za hivi, sijui za hivi. Kwa hela gani sasa? Si hapo tu nalelewa, wewe unaonekana kibenteni mbeba pochi.
Refresh.
And that's it for today on Refresh. Thank you so much for your time. My name is Leah. Tukutane tena kesho muda kama wa leo 12:30 on Wasafi TV.